Barani Afrika msimu ujao. Kwema?
Scope mbona anapenda kunitukanisha jamani? Mimi shabiki wa shirikisho tena. Kwani shirikisho sio klabu bingwa?
Ama tofauti.
Kombe la Maluza. Ndo sisi tumeridhika.
Bana, kwa uchache tuzungumzie tukio la leo Young Africans na hao ambao wamecheza Super Lager. Kwanza, umeona vijana wa Yanga ni watu wa namna gani?
Wanajitahidi, wana production nzuri, wana mwendelezo mzuri. Kuna vijana kama wawili watatu baada ya miaka miwili na waona pale juu akipata namba. Kwa hiyo niwapongeze kabisa, ili hii mwendelezo wao ni mzuri. Wanafanya kitu bora. Sema nimefurahi sana Scope. Nimefurahi sana leo kuishia 4-1. Maana malengo yao walikuwa wanataka tutoneshe kwenye mshono.
Wapige goli 5.
Wapige goli 5 itoke 5-1 waweke bango tena. Sio wana makusudi, lengo lao sikutuumiza sisi. Mungu alhamdulillah ya Rabbi umetuokoa na hichi kikombe cha leo. Maana alikuwa anafungua safari alafu tunaumia sisi.
Bana, sasa hivi talk of the town au story kubwa mjini ni kuhusiana na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Anatajwa kwenda upande wa pili. Pressure kwenu nyinyi mashabiki wa Simba ikoje kama wewe?
Yaani ukisema Clatous Chota Chama moyo unadunda nje ya shati. Unajua ni aina ya mchezaji ambaye licha ya ubora na kiwango alichonacho ni kipenzi cha wanasimba. Yaani Yanga kama watamchukua ule mchezaji wanaipokonya silaha na furaha ya wanasimba. Tukubali tukatae, Simba mpaka this time sidhani kama wana backup ya Chama.
Ah bwana.
Wangekuwa na backup yake wangekuwa washamwachia mapema mno.
Kwani bado hajaachiwa?
Asa Chama bado, Chama ngoma ngumu. Alafu kitu kinachonishangaza kwa nini tunafika naye hadi huku mchezaji muhimu kama yule. Chama ukimkamata asaini awe anasaini miaka 5, 6, 7.
Lakini yeye si mnasema yule sijui duka la nini yule?
Sasa kama ni duka, kwa nini tunahangaika naye? Chama sio duka. Zile ni propaganda za kujitetea baada ya kufungwa. Unajua Simba tukishafungwa huwa tunatafuta mtu wa kumtupia lawama. Na hicho kitu kimemkasirisha sana Clatous Chota Chama. Na katika moyo wake hakitobaki na hakitoondoka. Kwa hiyo kumtoa Chama au kumwacha pale, mimi naona kumtoa ina faida zaidi. Kwa sababu hata akibaki tayari imani kwa mashabiki ashaipoteza.
Kumtoa.
Chama angemwacha tu akaenda zake, akaenda kuwapa furaha wananchi.
Bora najiuliza mmemuondoa Saido Ntibazonkiza ambaye ana magoli 10, lakini kuna wachezaji ambao wana goli 1 wamesalia kikosini ndani ya Simba. Kuna uwezekano kuwa na Simba bora kama mnaondoa magoli 10 kikosini?
Simba bora, nadhani viongozi wenyewe wanaliona hili swala na wamehitaji waandae Simba nyingine. Kwa Simba bora itakuwepo, lakini baada ya misimu 4, baada ya misimu 5. Yaani haya ni maandalizi ya misimu 3, 4. Haya maandalizi wameanza sasa hivi.
Sio msimu ujao.
We, msimu ujao haiwezekani.
Ah bwana.
Huwezi kubomoa kikosi ukatoa nani top players kama wale, umemtoa Inonga. Utafute beki ambaye atakayeingia kwenye mfumo. Umemtoa Saido mfungaji bora misimu miwili. Tangu amekuja Simba yule jamaa top scorer wa Simba. Mwaka jana Golden Boot, mwaka huu top scorer. Huwezi kusema kwamba naenda kuandaa timu ya ushindani, haiwezekani.
Sasa kama umetoa wachezaji wenye ushindani, kaja la Mikilawi nafasi ya Ino.
Sio mchezaji mbaya, lakini sio klasi ya kuitegemea pale Simba. Wachezaji wengi wazao wanapojaga pale kwetu waga wanabuma. Tumeshuhudia wengi wanabuma. Simba tunaongoza kusajili wachezaji wenye vipaji na tunaongoza kutoa wachezaji waliofeli tuliowasajili. Yaani Simba tuna thank you nyingi kuliko welcome. Kwa msimu tunaacha wachezaji 10, 12 kila msimu.
Hii taarifa ya Dube kwenda Yanga vipi na kushtua?
Njema sana, safi, kwa sababu Yanga amelamba dume. Dube ni aina striker ambaye anaenjoy kuifunga Simba. Yaani yeye furaha yake akiifunga Simba. Kwa Yanga washapata mtu ambaye anatuadhibu direct. Yaani mtu ambaye anafurahi kutufunga. Na Yanga furaha yao ni kutufunga. Na wana program ya goli 10 msimu ujao.
Kwa hiyo unaziona?
Kwa lazima kwa sababu timu yetu this time haieleweki. Hatujajua mpaka sasa hivi nani amesajiliwa, nani amebaki. Tunaambiwa thank you zipo na umebaki mwezi mmoja tu. Huo mwezi mmoja tuandae timu, tutengeneze combination ya timu, tuandae benchi la ufundi, tuandae na makocha. Haiwezekani kwa mwezi mmoja. Kwa mimi naamini msimu ujao bado mambo yatakuwa ni yale kama ya misimu mitatu iliyopita. Na mimi nitumie tu fursa ya vipaza hivi vichache nilivyo navyo kuwaasa wana Simba tuwe wavumilivu, kwa sababu msimu ujao kuna mengi mabalaa yatatukuta.
Sogeza tena. Sogezee mdomoni.
Ukiangalia Singida Big Stars, sio Black Stars, wale wana makocha bora sasa hivi. Wana Patrick Aussems ambaye amepita Simba na wana usajili bora wameufanya.
Uchebe.
Kwa mimi nadhani msimu ujao huu utakuwa upinzani mwingine. Kuna Azam, Kuna Young Africans, kuna Coast wanaendelea na usajili wa kimya kimya. Kwa hiyo mimi nadhani msimu ujao tusipojiangalia tutashika nafasi ya 5 au ya 6.
Simba naendelea na kocha Mgunda, uongo kweli?
Uongo.
Ah bana.
Simba haina kocha, kocha Mo sasa hivi.
Ah.
Na Mo anachukua maoni Instagram ya usajili. Ripoti ya usajili anaichukua Instagram.
Ah ah.
Sasa hujaona posti? Yaani this time Simba ripoti ya usajili tunaichukua Instagram, sio kwa makocha kwa sababu makocha hatuna. Mgunda
Na si ndio ametoa ripoti ya mwisho?
hatumwamini.
Ah, wenyewe muamini Mgunda.
Mgunda hatumwamini kwa sababu wachezaji walikuwa wanatumia Mgunda ndio hao tulioacha. Mgunda alikuwa anamtumia Saido lakini Saido ameachwa. Mgunda alikuwa anamtumia Kennedy kaachwa. Mgunda alikuwa anamtumia Inonga kaachwa. Kwa hiyo mimi nadhani huu ni wakati sahihi wa kuendelea kumwachia tu Mo afanye yake. Tumeamua kumwamini tajiri, tuendelee kumwamini.
Hiyo tarehe 1 mwezi wa 7 ambayo Young Africans wanaisemea. Vipi mnaisubiri kwa hamu?
So nzuri sana kwa upande wetu kwa sababu kama tarehe 1 wakimtangaza Chama inakuwaje?
Si sherehe.
Kwao, lakini kwetu ni maumivu. Chama ndani ya misimu minne hakuna mchezaji ambaye anaweza kukaa nafasi ya Chama akae benchi. Hakuna. Kila aliyekuja kocha kumweka benchi, tulikuwa tunaambiwa kocha aingie kwenye mfumo wa Chama, sio Chama aingie kwenye mfumo wa kocha. Sasa mchezaji muhimu kama huyo ukimwacha, timu lazima isheki. Kwa kama tunahitaji makombe ya msimu ujao, sawa Yanga wanamtaka, lakini Mo Dewji akimwambia atakupa mshahara milioni 500, Chama anabaki milioni 500 kwa mwezi, Yanga haendi Chama.
Semaji anasema kuna striker inakuja, yani ikipigwa mpira tu hata aliruki inainama tu wenyewe pap goli.
Ahmed Ally amegundua kile anachofanya ndo wanasimba wanahitaji. Wanasimba wanahitaji comedian, wanasimba wanahitaji kufarijiwa kuliko ukweli. Kwa hiyo anachofanya anatimiza majukumu yake, atawachekesha, atawafurahisha kwenye nyakati ngumu tulizonazo, ili mradi siku ziende. Bila kufanya hivyo Simba inapasuka. Yaani msemaji amegeuka vituko, unajua. Amepata hadi mtu wa kumuiga. Yaani ukimoja Ahmed Ally usipocheka, wewe una stress zako binafsi na una chuki naye. Kwa hiyo msemaji amegeuka mchekeshaji. Yaani inahuzunisha msemaji wa Simba kugeuka comedian. Angalia Simba ilivyokuwa vituko this season. Yaani msemaji ametoka kwenye kazi yake, amekuja kwenye uchekeshaji. Tafsiri yake ni nini? Simba imefeli.
Bana, shukrani sana mzee wangu.
Haya, pamoja sana.
Pamoja.
Mgunda
Na si ndio ametoa ripoti ya mwisho?
hatumwamini.
Ah, wenyewe muamini Mgunda.
Mgunda hatumwamini kwa sababu wachezaji walikuwa wanatumia Mgunda ndio hao tulioacha. Mgunda alikuwa anamtumia Saido lakini Saido ameachwa. Mgunda alikuwa anamtumia Kennedy kaachwa. Mgunda alikuwa anamtumia Inonga kaachwa. Kwa hiyo mimi nadhani huu ni wakati sahihi wa kuendelea kumwachia tu Mo afanye yake. Tumeamua kumwamini tajiri, tuendelee kumwamini.
Hiyo tarehe 1 mwezi wa 7 ambayo Young Africans wanaisemea. Vipi mnaisubiri kwa hamu?
So nzuri sana kwa upande wetu kwa sababu kama tarehe 1 wakimtangaza Chama inakuwaje?
Si sherehe.
Kwao, lakini kwetu ni maumivu. Chama ndani ya misimu minne hakuna mchezaji ambaye anaweza kukaa nafasi ya Chama akae benchi. Hakuna. Kila aliyekuja kocha kumweka benchi, tulikuwa tunaambiwa kocha aingie kwenye mfumo wa Chama, sio Chama aingie kwenye mfumo wa kocha. Sasa mchezaji muhimu kama huyo ukimwacha, timu lazima isheki. Kwa kama tunahitaji makombe ya msimu ujao, sawa Yanga wanamtaka, lakini Mo Dewji akimwambia atakupa mshahara milioni 500, Chama anabaki milioni 500 kwa mwezi, Yanga haendi Chama.
Semaji anasema kuna striker inakuja, yani ikipigwa mpira tu hata aliruki inainama tu wenyewe pap goli.
Ahmed Ally amegundua kile anachofanya ndo wanasimba wanahitaji. Wanasimba wanahitaji comedian, wanasimba wanahitaji kufarijiwa kuliko ukweli. Kwa hiyo anachofanya anatimiza majukumu yake, atawachekesha, atawafurahisha kwenye nyakati ngumu tulizonazo, ili mradi siku ziende. Bila kufanya hivyo Simba inapasuka. Yaani msemaji amegeuka vituko, unajua. Amepata hadi mtu wa kumuiga.